NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania, ambapo Tanzania Prisons dhidi ya Simba, ambapo Tanzania Prison walikuwa wenyeji wa mchezo huo na Simba Sport Club walikuwa wageni wa mchezo huo. Sasa hapa leo tutaenda kuangalia magoli mawili yaliyofungwa na Simba Sport Club. Je, nani na nani wamefunga magoli hayo? Ili unataka kujua, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe tu, wewe kama ni mpenzi wa video za michezo, wewe kama mwana michezo, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hapa nipo nyumbani kwa burudani na michezo. Nipo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, kwa ajili ya kukuburudisha. So hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sasa leo tunaenda kuangalia mchezo wa NBC Premier League ambao umepigwa kule Dodoma, ambapo Tanzania Prisons walikuwa wakimkaribisha Simba Sport Club kwenye uwanja wa Dodoma. Mchezo huo umeanza majira ya saa 3 na chuma mbili tayari Simba Sport Club wapo kwenye uongozi magoli. Goli la kwanza ambalo limefungwa na Selemani Mwalimu na pasi nzuri akipokea kwa ingizo jipya la Simba Sport Club Ino Loemba ambaye anapiga cross nzuri na Selemani Mwalimu analuka juu na anaweza kupiga free header na kukwamisha mpira huo wavuni, ambapo goli la Selemani Mwalimu lilifungwa dakika ya 16. Hivyo basi Simba wakaanza kuongoza kwa goli 1-0, lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika ya 45 Lucien Delorme kwa mkwaju wake wa penati anawapa vifua mbele Simba Sport Club na wanaenda mapumziko wakiwa na goli 2-0. Lakini ukianza kuangalia pasi za Ino Loemba ambaye alipiga tena pasi nyingine kwenda kwa Shomari Kapombe ambaye alipiga dribbling zake, tunafahamu uwezo wa Shomari Kapombe wa overlap kama kawaida yake, alioverlap kwenda mbele na akaingia kwenye boksi la mpinzani, lakini mchezaji au beki wa Tanzania Prison alimpiga kiatu na hivyo basi ikasababisha tuta, na tuta hilo lilibebwa na Lucien Delorme ambaye alipewa dhamana ya kuanzisha mashambulizi kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, na hivyo basi Simba Sport Club wakaibuka na ushindi wa goli 2-0. Na haya ndiyo magoli ya Simba Sport Club na hawa ndio wafungaji wa magoli hayo ya Simba Sport Club. Goli la kwanza lilifungwa na Selemani Mwalimu dakika ya 16, lakini goli la pili lilifungwa na Lucien Delorme dakika ya 45. Hivyo basi Simba Sport Club wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kwenye NBC Premier League, na Tanzania Prison wanazidi kushika mkia kwenye NBC Premier League wakiwa nyuma ya KMC, na Simba Sport Club wanazidi kuchanja mbuga na kutanua mbawa zao kwenye nafasi za juu za NBC Premier League. Je, michezo gani inafuata ya Simba? Michezo gani inafuata ya NBC Premier League? Yote utayapata hapa Tubone Media. Nipo kwa ajili ya kukuhabarisha. So kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwe mwanafamilia wetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.